Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kuyaendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano, karibu sana tuyachagize yale yote ya kimichezo. Kumbuke siku zimebakia chache sana kwenye dabi ya Kariakoo. Ahmed Arajiga tayari ama yeye ndiye Pilato wa mchezo huo. Kunako ni kama ana bahati na Young Africans ama Young Africans ni kama wana bahati na Arajiga, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wao ni kama Arajiga anapochezesha michezo yao ngoma zinakuwa ngumu sana kwa upande wao. Karibu sana tuongee na Baraka hapo. Vizuri ndugu yangu.
Mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi yake nzuri mpaka kunifikisha siku ya leo. Nazidi kuniweka hai ili mradi niweze kuifikia siku ya tarehe 8, siku ambayo tunaisubiri Watanzania wengi, wapenzi wa soka East Africa, Mashariki na Afrika kwa ujumla na hata dunia pia, kwa sababu
Bwana, sawa, mambo ni mengi sana. Tarehe 8 inasubiriwa kwa hamu, siku ni chache sana. Hatimaye waamuzi tayari wameanikwa hadharani. Juu kule tunamzungumzia Mohamed Mkono kutoka Tanga, huku tunamzungumzia Kasim Panga kutoka Dar es Salaam, lakini kati ni Ahmed Arajiga. Tuanzie hapa kwa Arajiga. Comment nyingi nimepokea kutoka kwa mashabiki wa upande wa kuna Msimbazi Simba, kubwa zaidi ni kama kwa wameona shughuli imekwisha. Vipi kwa upande wako kuhusiana na Arajiga?
Mimi nataka nikwambie kitu, sijui umeelewa. Siku zote, sawa, refa bora anachezesha mechi bora, sawa. Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania, mechi bora ni kati ya Simba na Yanga, ni hiyo dabi ya Kariakoo, sawa. Mwamuzi bora Tanzania ni nani? Ahmed Arajiga, ambaye sasa hivi amechukua mara mbili mfululizo kama mwamuzi bora, mpaka CAF wamemuona wakajaribu kumpa nafasi ya kuchezesha mashindano ya shirikisho, lakini pia ikaonekana haitoshi. FIFA wakamuona wakampa mechi ya kombe la dunia kufuzu. Kuna mechi anaenda kuchezesha ya kombe la dunia, si umeelewa? Maana yake nini? Ni referee bora. Sasa referee bora huwa anachezesha mechi bora kwa sababu tunaamini atatafsiri sheria 17 za mpira kwa usahihi na pia atajaribu kuonesha gemu nzuri, kwa sababu mpira bila referee mzuri mpira unaharibika she. Yaani mpira unakosa ladha, unaweza timu zikacheza vizuri lakini refa akauharibu mpira. Lakini tumeshuhudia kwamba Ahmed Arajiga ni refa ambaye anaweza kuchezesha mpira. Tunamshuhudia Mkono yuko vizuri. Tunamshuhudia jamaa kutoka Tanga yule
Mohamed Mkono ni kutoka Tanga, Kasim Panga
na Kasimu Mpanga yuko vizuri. Kwa mimi naamini TFF walichokifanya, wamemuweka muamuzi ambaye ni chaguo la watu kutoka sehemu zote mbili. Niambie kwa nini?
Kwa nini?
Young Africans wanaamini Arajiga ni referee bora, sijui umeelewa. Lakini pia Simba Sports Club wanaamini Arajiga ni referee bora. Kama mnakumbuka alichezesha mechi yetu na JKT, wakamfurahia, wakampigia sana kelele na wakaamini referee bora. TFF walisikia, na pia sisi tulishuhudia mechi ya Azam. Tulishuhudia mechi ya Azam na dhidi ya Simba. Ilikuwa ni mechi bora ambayo Arajiga alicontrol mechi vizuri. Na pia ana historia nzuri ya kuchezesha mechi katika uweledi mkubwa. Kwa hiyo mimi nafurahi kwanza kama mtu wa mpira ambaye sio tu shabiki ila ni mtu wa mpira. Naamini Arajiga anaenda kutupa mechi nzuri sana. Kwa hiyo hao wengine wanajaribu kumponda Arajiga, ni imani tu ambazo washabiki wa Tanzania, watu wa Tanzania hatukosi la kusema shehe. Yaani hata ufanye nini lazima uzungumziwe. Yaani Arajiga kila mtu anaamini refari bora, lakini kuna watu bado wanaamini kwamba Arajiga hawafai. Maana yake nini? Wanajaribu kutafuta engo ya kwamba mechi ikiisha wapate cha kuzungumza kwamba ilikuwa hivi, tulisema hivi, lakini kiuhalisia refari bora ni Arajiga. Sehemu yote nimesikiza wachambuzi wengi, nimesikiza EFM, nimesikiza East Africa, nimesikiliza Crown Media, nimesikiliza na Wasafi. Zote nimeona kwamba na Clouds, nimeona kwamba refari wachambuzi wamejaribu kubless, wameona kabisa ni maamuzi mazuri kumpa Arajiga mechi.
Turudi uwanjani moja kwa moja kuizungumzia mechi ya dabi ya Kariakoo. Binafsi kwa upande wako ni kama umeanza kutabasamu.
Bwana we.
Sijamalizia swali.
Bwana, ngoja nikwambie kitu bwana. Hakuna mechi ambayo sisi wana Yanga tunajivunia, tuna imani nayo na tunajiamini nayo kama tukicheza na Simba Sports Club au Mandunduka.
Hakuna mechi.
Kwa sababu hakuna mechi tunajivunia nayo, tunajiamini nayo na tunakuwa na matumaini nayo kama mechi ya Simba na Yanga. Tunaamini wao ambao wanawasema watu ni matawi yetu, wao ndio tawi letu kubwa namba moja.
Baraka, naomba urudie hiki kitu ambacho unakizungumzia hivi sasa.
Nasemaje?
Simba Sports Club ndiyo tawi letu kubwa namba moja. Kama wanavyojaribu kuongelea sisi tuna matawi sehemu, basi wao ndio namba moja kwa sababu ndio wanaongoza kutuchangia alama nyingi kuchukua ubingwa. Ubingwa wangu mimi niliochukua mara 4, asilimia kubwa kauchangia Simba Sports Club. Kanichangia sana. Msimu jana kanipa alama 6. Timu gani imefanya hivyo? Sasa mwenyewe hajanipa alama 6.
Mpaka hivi sasa kashakupa.
Kashanipa 3. Yaani anajaribu mwenyewe. Sasa nauliza. Na hii mechi ni mahususi kabisa. Tunataka tuidedicate kwao ili watuletee majibu katika ile sanda yao, katika jezi yao, katika ile t-shirt yao, fulana yao. Logo ya GSM ipo wapi?
Ukiwa unamaanisha
Timu tunayoifunga sana na timu tunayoifunga sisi tunaambiwa wanadhaminiwa na GSM. Sasa je, wao watakuwa ni wanadhaminiwa na GSM ila hawataki kuonesha. Sasa tunataka watuoneshe. Mechi ikiisha tu tunataka watuoneshe sehemu ambayo kuna logo ya GSM, maana yake itakuwa ipo. Kama ni huku watu, kama ni huku watuoneshe ilipo.
Baraka, una uhakika wa pointi 3 kwa mwekundu wa Msimbazi Simba?
Ngoja nikwambie, ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo tunakutana na wanaume 11. Watu ambao Simba Sports Club wanaamini wako vizuri, sawa, na Young Africans sisi tunaamini tuko vizuri. Simba wanaamini wako vizuri, niambie kwa point gani? Simba wanajikompea wao wenyewe walipotoka na walipo. Si umeelewa? Kwa point hiyo wanaweza kusema sasa hivi kidogo mambo yanaenda vizuri. Lakini ukija kumkompea na Young Africans, Simba still underdog kwa Young Africans. Bado ni underdog kwa Young Africans.
Simba anaingia kwenye mchezo huu kama underdog.
Kama underdog ushatoa michezo 11, umefungwa michezo 5, umepata sare na mara 5, umepata ushindi mara 1. We ni underdog she. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa wenyewe kwa wenyewe inawezekana wakawa wameimprove, ila wakija mbele ya Young Africans, timu ambayo ina uongozi thabiti, ina wachezaji wenye uchu wa oya, mimi safu yangu ushambuliaji najua na magoli mangapi? 55 she. 55.
Mpaka hivi sasa.
Sawa? Mzize magoli 10. Nani Dube magoli 10, Azizi magoli 7, Pacome magoli 7, Maxi magoli 8. Oya bwana. Si umeelewa? Sasa nataka niwaambie, wakiamini kwamba kwa sababu wamefungwa sana na Young Africans, basi mechi hii wataenda kushinda. Mpira hauko hivyo shekhe.
Wanasema huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na mashetani yote yamelala. Young Africans alipigwa bani baada ya kuingia mlango tofauti katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Mkagoma kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo.
Sasa unasema mbona mnamsingizia sana Mwenyezi Mungu jamani? Mnatuambia kwamba mwezi wa Ramadhani mashetani yote yamelala. Yamelala, tunashuhudia watu wanazini huko, tunashuhudia watu wanafanya ushenzi kibao. Rafiki yangu ananiambia mwezi watu wamelala. Sio kweli, sio umeelewa? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Wanajipa matumaini sana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio umeelewa? Tunauheshimu sana mwezi wetu ambao Mwenyezi Mungu ametuletea kwa ajili ya kufanya toba. Sio umeelewa? Lakini msiulete huo kuwa kisingizio cha nyinyi kushinda. Sio umeelewa?
Simba wanaleta
Msiulete mwezi wa Ramadhani kuwa kisingizio cha nyinyi kushinda. Uwezo wako, quality yako uwanjani ndio itakayokupa matokeo Simba Sports Club. Sawa? Lakini sio mwezi mtukufu wa Ramadhani ya shehe. Sio umeelewa? Mpaka nimeongea Kiarabu eh? Ramadhani. Maana yake nini? Uwezo alikuwa nao Young Africans ni mkubwa.
Unashaka na kikosi cha Fadlu Davids.
Fadlu Davids wanamuita kifadu, ana kifadulo, sijui kifadu, kuna dogo alikuwa anashindwa kutamka Fadu, anasema kifadulo. Sasa yule Fadulo, sijui kifadulo, alimshindwa Gamondi, amemshindwa Ramovic. Sasa anataka kuja kumweza huyu anaotia watu sita sita huyu.
Hamdi Miloud.
Hamdi Miloud huyo mfupi fulani anakautege hivi. E bwana, yule alivyo haridhikagi na magoli machache.
Kocha wa Young Africans.
Haridhikagi na magoli machache. Kwa hiyo ndugu zetu, habi chonde chonde. Chonde chonde, mkifunguka 5 zinakuja shekhe. Hamsa zinarudi tena. Mkifunguka funguka.
Simba wakifunguka.
Mkijifanya kama mnacheza na JKT, mnacheza kama na labda sijui nani, mnafunguka kutaka kushindana na Young Africans, 5 zitawahusu tena. Kwa sababu kiukweli kabisa, kwa mpira uwanjani, kwa uwezo uwanjani, kwa quality ya wachezaji uwanjani, Simba ni underdog kwa Yanga. Yanga ana wachezaji wanaojua mpira sana, ana wachezaji wanaolijua goli sana, ana wachezaji ambao sio wa kubahatisha bahatisha.
Wana mchezaji Elia Mpanzu.
Hapo hapo kwa Elie Mpanzu Kibisawala, mambo ni mengi sana. Pressure imeendelea kuwa kubwa, performance yake ni kama inapeleka vitisho Msimbazi.
Kwanza kusema wanapeleka vitisho Msimbazi upo sahihi. Maana sio Young Africans, ni Msimbazi. Kwao kule kidogo kuna pressure. Wanajaribu kugombaniana namba kule. Lakini ukija mbele Young Africans, sawa, ambayo tulishuhudia Chama kwenye ubora wake, tulimshuhudia Bwalya kwenye ubora wake, tulimshuhudia Kayata kwenye ubora wake, sawa, hawakuweza kufua dafu mbele ya Young Africans. Wewe Mpanzu ambaye kiukweli ni mchezaji mzuri, lakini unapokuja mbele ya Young Africans ambayo ina wachezaji, unajua Young Africans tulivyo, safu yetu kuanzia namba 6 kuja chini ni vijana wadogo sana, sijui umeelewa, ambao wanaweza kulindima na wewe mpaka dakika 120 bila hata kupumzika, hata sabu usipomfanyia fresh. Sasa Mpanzu yeye ni mshambuliaji, hao ndo anayokwenda kupambana nao. Nakumbuka kuna mtu anaitwa Israel Patrick Mwenda ambaye sasa hivi amekuwa akipewa nafasi sana na kocha wetu. Yule ana deni na Young Africans, anajaribu kutaka kuionyesha Young Africans ana uwezo kiasi gani, kwamba alipotoka alikuwa ananyimwa nafasi, lakini uwezo wake ulimstahili acheze. Sasa tarehe 8 anaenda kuwadhihirishia Watanzania, anaenda kuwadhihirishia wapenzi wa soka, anastahili kucheza klabu yoyote Tanzania hii na hata East Africa.
Wanasema Elie Mpanzu kwa Isra, ama Israel Patrick Mwenda kwa Elie Mpanzu, huenda tukashuhudia vimbwanga vingi sana.
Ai bwana wewe, bwana bwana bwana, achana na iko kitu. Unaweza ukawa msumbufu machachari ila sio hatari, si umeelewa? Muogope, ogopa mtu ambaye ni msumbufu na mwenye hatari. Angalia Clement Mzize, anakutesa na anakufunga she, ila kimbia kimbia, si tunaweza kudili nazo. Ngoja nikuchambulie kimpira. Sisi fullback zetu, sawa, huwa nyingi ziko attacking oriented, yani tunawaza kushambulia mfumo wetu. Fullback zetu ni watu wa kupanda, lakini tofauti kidogo kwa Israel Patrick Mwenda, amekuwa ni mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye kukaba, si umeelewa, ambaye ndo anaenda kukaa na Elia Mpanzu. Lakini pia kama unaangalia Dickson Job na Abaka huwa wanavocheza, lazima mmoja aamie upande wa sehemu ambapo anahisi kuna madhara, sawa, anatia nguvu. Yanga kuna ushirikiano, Yanga kuna chemistry, Yanga wameelewana, na iko kitu ndo Simba wanakikosa kwa sasa hivi. Inabidi wapate miaka miwili mitatu mpaka 10 kufikia huko.
Baraka, tarehe 8 kama Young Africans na mashabiki wa Young Africans mmemfunga Simba mara 4 mfululizo. Ni haki kwamba mnajiamini kwenda kupata tena alama 3 mbele ya Simba?
Mimi nakwambiaje, kumfunga Simba kwangu mimi yani ni sawa sawa na mgonjwa kunywa uji, yani ni lazima, kwa sababu hawezi kula vyakula vigumu.
Funga Simba kwako wewe.
Ni sawa na mgonjwa kunywa uji, ndio chakula ambacho anaweza kula mgonjwa. Simba hakuna anachoweza kukifanya zaidi ya kufungwa na Yanga, si umeelewa? Wale tarehe 8 kuna vitu viwili, wana taski mbili za kutupa, sawa? Kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza tunataka wakatuambie kwa nini walitutajia mahali kubwa kwa dada yao Mobeto.
Simba.
Kwa nini walitutajia mahali kubwa kwa dada yao Mobeto? Sawa? Watujibu. Sawa? Cha pili, Aziz Ki anataka akamalizie mahali yake.
Baraka, naomba urudie
Nakupa za ndani, mahali Aziz Ki inamalizwa tarehe 8.
Baraka, naomba urudie kitu ambacho akizungumza.
Nakwambiaje? Simba Sports Club, watani wangu, sawa? Watani wangu wa jadi. Nataka watuambie kwa nini walitutajia mahali kubwa kwa dada yao, maana tumeoa kwao tarehe 8. Lakini pia mahali yao ambayo hatujaimaliza tarehe 8 tunaimalizia. Tunaenda kuimalizia. Cha mwisho wao nataka watuambie, watuoneshe alama au logo ya GSM kwenye jezi yenu ipo wapi? Maana nyinyi ndio mnaotupa alama kuliko timu yoyote.
Alichoongea Stephane Aziz Ki ni kwamba ana zawadi na mashabiki wananchi Young Africans siku ya tarehe 8.
Oho. Wewe unadhani washabiki wote tuliruhusiwa, tulifanikiwa kuingia kwenye harusi ya Aziz?
Bwana, kuelekea katika dabi ya Kariakoo, mzee wetu Azim Dewji ameibuka na kuzungumzia kwamba mechi yao dhidi ya Young Africans ni kama mechi ya mazoezi. Pengine mzee amejiamini nini kuongea hii kauli, Baraka?
Kwanza ni kitu ambacho kiukweli hata mimi nilishushwa nacho asubuhi ya leo. Nilijiuliza kwa nini mzee amejaribu kuongea maneno yale. Mzee namuheshimu sana. Mpira wetu na Watanzania unamheshimu kwa sababu ni mlezi wa timu ya mojawapo kubwa ya nchini kwetu. Kwa hiyo ni mzee wetu.
Hata juzi kati kuna kitu kizuri alikiongea kuhusiana na swala cha Sambi, nilipenda sana alichokiongea. Lakini kiukweli kauli yake ya leo imenishangaza.
Kauli ya Azim Dewji.
Kauli ya Azim Dewji kusema kwamba mechi ya tarehe 8 ni kama mazoezi kwao.
Kwako binafsi
Mimi nahisi kwa akili yangu, kwa upeo wangu, nahisi kama ni kuwapumbaza tu wana Simba. Unajua hii timu na ile familia wanachezewa sana.
Timu
Hii timu Mandunduka FC na ile familia wanachezewa sana. Sasa nahisi baba na mwana wanashirikiana kuwachezea Mandunduka, kwa sababu wanajaribu kuwatengenezea wana Simba mindset ya kwamba mechi hii sio issue kwao, mechi hii haina uzito. Wao plani yao ni kujenga timu. Washabiki wana hamu ya kuona Simba inapata matokeo, wanajaribu kuonesha kwamba sisi tuna focus mbele, kwamba sasa hivi tunajenga timu. Sawa, maana yake nini? Ni kuwapumbaza tu wana Simba kuendelea kuwachota akili zao, mambo yao kutokuwafanikishia kwa wakati na kuendelea kuipeleka timu vile wanavyotaka wao. Kwa hiyo mimi naona ni kuwafunga tu akili wana Simba. Kwa sababu huwezi kuambia yani mechi ya Simba na Yanga useme ni mazoezi. Hata kimpira sio kauli ya kimpira hiyo.
Azim Dewji ametoa kauli.
Ametoa sio kauli ya kimpira. Huwezi ukasema Simba na Yanga mechi ya mazoezi. Hizo ni dharau kwanza kwenye soka. Alafu yeye ni mtu mzima, ni mzee wetu. Unaongeaje kauli kama hiyo? Mechi ambayo taifa lina ndio mechi yake ambayo inaitegemea sana. Ni mechi ambayo inatangaza nchi yetu. Ni mechi ambayo East Africa inajivunia. Ni mechi ambayo Afrika sasa hivi ni ya tatu kwa ubora. Wewe unasemaje ni kama mazoezi? Sio, umetukosea mzee. Sio wana Simba, sijui kwa upande wao kama amekosea, ila sisi kwetu umetukosea mzee. Mechi ya Simba na Yanga haiwezi kuwa mazoezi. Kama mazoezi utakutana nayo mazoezi tarehe 8.
Azim Dewji
Wewe si umesema mazoezi mzee wangu? Tarehe 8 tutakutana. Umekutukosea na kuheshimu sana mzee wangu, ila mechi ya Simba na Yanga ije kuwa mazoezi. Rais anaendaga kuangalia mazoezi? Unatukosea mzee. Tunashuhudia viongozi wakubwa wanafika katika mechi kama ile.
Kwake binafsi huenda kama amejipa uhakika kwamba mechi ameimaliza kama wana Simba.
Hapana, kuimaliza ndio aseme mazoezi? Hapana, wewe una mazoezi unamalizaje? Mazoezi maana yake hata wewe mwenyewe hujui, unaenda kujitafuta uwanjani. Ndio maana ya mazoezi, yani kwamba huna shida napo sana. Sasa wewe unajiandaa kwa ajili ya kitu fulani. Sasa unasemaje mazoezi? Sio, yani amekosea, huwezi. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, viongozi wetu wakubwa, sio wanatia nguvu katika soka letu, wanatia wamewekeza vya kutosha. Wewe unasemaje mechi ni mazoezi? Haya ndio yale yale naambia na Simba, baada ya kufocus na mechi yao viongozi wapo wanalishana keki Dubai huko. Kwani Mo yuko wapi na dadake? Sio wanalishana keki Dubai huko.
Mechi ya tarehe 8 kama waijue kwa upande wao. Mechi ya tarehe 8 mechi kubwa.
Yani hii mechi ni mechi kubwa Sheikh. Mimi nimekukanda mara 4, wewe unatamani kunifunga. Alafu wewe unajaribu kuongea ongea mazoezi. Wewe unataka kunifunga sana, sema uwezi. Wewe semeni tu sisi hatuwezi.
Pengine
Sio mjaribu kuongea ongea maneno ya ajabu, sio maneno ya kimpira mzee wangu hayo.
mzee amesema kwamba Simba wanaonewa.
Nimesikia na hiyo kauli anasema wameonewa. Hivi kweli mzee wangu, naomba nimuulize, yeye ni mtu mkubwa kwenye soka. Yeye yupo nyuma ya timu, kaishika timu hivi, sijui umeelewa. Maana yake akisema Simba ameonewa inabidi vyombo vya habari, sawa, TFF na kamati husika zimuulize, kwa sababu majibu atakuwa nayo, inaonewa wapi na vipi. Atoe aseme inaonewa wapi, kwa kitu gani. Sawa? Sisi tunakuheshimu mzee, tunaamini wewe ni mtu mkubwa. Wewe unatakiwa utoe kauli za hekima, kauli zenye nidhamu. Wewe unasemaje eti Simba wanaonewa? Wewe Yanga alivyokuwa ana nini, anashindwa kupata matokeo, mnachukua makombe mara 4 mfululizo. Mbona sisi tulikuwa tumetulia? Tulikuwa tunaonewa sisi?
Mechi
Yanga anachukua mara 3 mfululizo, tayari unasema Simba anaonewa. Kwa hiyo unataka wewe tu ushinde wewe. Mzee wangu, maneno ya kiheshima bwana, sisi tunakupenda, tunakuamini, tunakuheshimu bana. Ifike muda tuongee maneno ya mpira, na sisi tusiwe kama wachambuzi chambuzi wa ajabu ajabu hao.
Baraka Yanga, mechi za tarehe 8 kubwa kama hizi za Simba na Yanga ni mechi za kufukuzisha makocha sana. Young Africans walimtupia vilago vya kwaheri na tunaweza kusema hivyo baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba anafungwa bao 5, Robertinho alipewa mkono wa kwaheri na baadhi ya mechi nyingi. Fadlu Davids anaenda kukutana na Young Africans mechi yake ya pili hii. Mechi za Simba na Yanga ni mechi
Mimi nimecheza na Simba, sawa? Sijawahi kufukuza kocha kwa sababu ya Simba kufungwa. Lakini yeye alishafukuza kocha kwa sababu ya kupigwa na Young Africans. Sasa historia inajirudia.
kwamba
Historia inajirudia. Sijawahi kufukuza kocha kwa sababu ya kufungwa na Simba. Yeye ameshafukuza kocha kwa sababu ya kufungwa na Yanga. Sasa historia inajirudia. Yule Kifadulo. Sawa? Yule Kifadulo, angalieni bwana. Msije akashindwa kula Pasaka hapa. Watu tumeanza majivu leo, asije asifike Pasaka.
Fadlu Davids
Asije asifike Pasaka. Mimi nawaambia Pasaka anaweza asifike yule.
Anakula tano Jumatano 8 anafika Pasaka yule. Ndio hapo utajiuliza anajenga kikosi au ajengi kikosi?
Kwamba Fadlu Davids huenda mechi ya Yanga.
Akapigwa tano na mwisho wa siku atapewa kisafari, atafungisha vilago. Lazima afungishe vilago. Anapigwa na Yanga tano yule. Abaki pale, afu ndo atatuambia kama wao wanajenga kikosi au wanataka ligi. Watasema ukweli. Sababu mpaka leo hawezi kusema ukweli. Wamekuwa nini yani? Wamekuwa mazuzu, wanajifanya wana mara waonge huku, mara waende huku. Tuambieni moja, mnataka ubingwa, mnajenga timu. Semeni neno moja bana, sio mweleweki. Mkicheza na Yanga mnaanza excuse, mara marefa, sijui Alagije, mara Yanga tunaonewa, mara ile mazoezi. Elewekeni bana. Mweleweke. Mazoezi semeni. Refa anaonea semeni. Sio mnakaka mnajenga timu semeni. Mnataka kombe semeni. Tuwajue moja mnataka wapi, mnarukaruka. Ila kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Baraka, mechi ipi ya dabi hautaisahau? Tunaelekea kwenye dabi.
Mechi ya dabi ambayo sitoisahau kusema la ukweli, da, nilifungwa, nakumbuka ni ile mechi ambayo nilifungwa na nani? Kichuya.
Shiza Ramadhani.
Ile mechi si goli la kona, ile goli nasikia wataalamu ile goli kumbe lilihamishwa lile.
Juu ya kona.
Lilirudi nyuma lile. Wale mwewe wale mtuma juzi yule.
Kuna mwewe ameonekana.
Hawa ndugu zetu bila mbanganyo mbanganyo, bila mambo ya nje ya uwanja hakuna kitu. Sasa wanatuma mwewe. Ubaya sasa wametuma mwewe, wamemwelekeza Vic Town, watu tukamchezesha. Kaenda kwa wanawake Yanga Princess. Wewe unachezea Yanga wewe. Mwewe katuma Vic Town yule kupeleka mambo ya ajabu ajabu. Lakini mwisho wa siku watu wamemchezesha namna hii, drones zimechezesha. Peka kule Yanga Princess.
Baraka, mechi ya tarehe 8 mnamfikishia ujumbe Azim Dewji.
Azim Dewji tutakuonesha kwamba yale sio mazoezi, ile ni mechi ya wanaume 11 wakikutana 11 kwa 11 wanaume 22. Na wewe tena ile ndio utajua kwamba unaonelewa au uonelewi, na utatoka uwaambie wana Simba, sawa mzee wangu pamoja na mwanao, logo ya GSM ipo wapi katika jezi yenu?
Shukrani Baraka.
Asante sana.
Dabi ya Kariakoo, kikosi cha wananchi Young Africans mezani kuelekea dabi. Mwalimu Hamdi Miloud anaingiaje?
Kwanza nipende kusema kwamba Young Africans tuna kikosi kipana, tuna kikosi kizuri. Tuna wachezaji ambao tumejitahidi kusema la tumekuwa na maingizo mazuri na tunamshukuru Mungu ameongezeka Ikanga Lombo ambacho ametuonesha kitu ndani ya muda mfupi, tukaeka imani naye kwamba ni mtu ambaye anaweza kutufaa na mchezaji ambaye atatuonesha kitu. Mimi kwa mechi hii naamini chochote atakachokiamua kocha wangu kitakuwa ni kikosi kizuri, lakini unajua sisi kama washabiki sometimes tunakuwa na suggestions zetu ambazo sio lazima kocha azifanye, lakini ikiona kocha kafanya basi inakuwa vizuri. Mimi golini kama kawaida Djigui Diarra namba 1, mdaka mishare, mdaka mabomu, kipa aliyekuwa na uwezo wa kuanzisha mashambulizi na kuisaidia timu iweze kuattack na kujilinda vyema, sio tu kuruka ruka kudaka, hapana. Goalkeeper sasa hivi inabidi usaidie timu mbele kutengeneza nafasi, kutengeneza chance na timu iweze kucheza. Namba 2 kama mnavyojua, ndugu yangu dogo yule ni Patrick
Kuna Patrick Mwenda.
Ni Patrick Mwenda. Mimi nitaomba, nitafurahi nikimwona Israel Patrick Mwenda akienda kucheza na waajiri wake wa zamani, watu ambaye walisema asiyefaa afae. Sawa? Tarehe 8 Israel Mwenda asiyefaa kafaa, anaenda kufaa. Namba 3 kama kawaida Shedrack Boka.
Mayday, Mayday.
Shedrack Boka anakimbia kama yule alikuwa anakimbiza swala huko Kongo. Unaambiwa watu wakamwambia wewe cheza mpira wewe, kuna kitu. 4 na 5 anajulikana, ukuta wa Tanzania, the pride of Tanzania. Unamkuta pale Dickson Job, unamkuta pale na Ibra Baka. Bwana mimi na watu bana. Namba 6 kiungo ambaye hajawahi kucheza kwenye ardhi ya Tanzania tangu mimi naanza kushabikia soka, naanza kujitambua, sijawahi kuona, labda wazee wetu miaka ya nyuma, ila mimi naanza kuangalia mpira, sijawahi kuona kama Ali Aucho, dokta wa mpira, namba 6 pale. Mzee wa pinpoint, mzee wa long ball. Sijui umeelewa. Namba 7 pale nakuta Pacome Zouzoua. Sijui umeelewa. Pedo Maestro Zinedine Zidane Zizou, mtu mbadi kabisa. Sukari ya warembo yule wanamuita. Hatari, watu wanagombaniana huko. Matatu. Namba 8 pale unajua anakuwa nani? Kama kawaida Mudathiri haya basi Zanzibar Finest. Unajua Zanzibar Finest wako wawili tu dunia nzima. Faisal Salum Feitoto pamoja na Mudathiri haya basi. Sio umeelewa? Sasa Mudathiri haya basi ni box to box midfielder, kiungo ambaye anaweza kukaba na kushambulia. Namba 9 Prince Dube Mutambalile, mwamba kabisa. Mtu ambaye walijaribu kumuongelea mengi afu ana approve tu kwa numbers.
Wanaongea afu wana prove tu kwa kutia kamba na kutoa miasisi. Kama kawaida naenda kwa hukumu tena. Namba 10 anajulikana bwana. Baba harusi we shemegi, we shemegi, we Stephane Aziz Ki namba 9 hiyo, namba 10 hiyo ilitufanya tukalala saa 11. Anaenda kumaliza namba 10 pale na ana zawadi yake anaenda kutoa.
Namba 11.
Namba 10. Namba 11 anajulikana Didier Drogba, Lamine Yamal, Rodrigo, Clementino Nzize, fundi wa mpira, kijana mwenye uchu wa mafanikio na mwenye uchu wa goli, anaenda kuwamaliza kabisa.
Ikangalombo.
Ikangalombo kwa sababu ameingia katika mchezo, sawa, amecheza mechi moja kiprofessional, kiutaalamu, sio mbaya kocha akimwanzisha, lakini tutafurahi tukimuona anatokea sabu kwa pale watu washachoka choka pale, alafu tunaingiza mashine mpela mpela, yani mwendo wa ngili, unaambiwa inaitwa mwendo wa ngili hiyo baba Shabalala namna hiyo unatoa utoi hiyo Ikangalombo ndani hiyo. Sasa ndo mtasema Ikangalombo na Mpanzu nani mtu.
Tumeongea mengi sana ya kimichezo. Shukrani sana ndugu yangu Baraka.
Asante.